Hapo wanaume watatu watakutana na wewe wakipanda kwenda kwa Mungu ama kwenda kukutana na Mungu wa kweli katika Babeli ama Betheli. Mmoja akiwa amebeba wanambuzi watatu na wengine akiwa amebeba mikate mitatu na miviringo, na mwingine akiwa amebeba mtungi mkubwa wa divai. Na watauliza habari za hali yako na kukupa mkate miwili, nawe ukubali kutoka mkono wao. Ni baada ya hapo kwamba utakuja kwenye kilima cha Mungu na kweli palipo na kambi la kijeshi ya Wafilisti, na itakuwa kwamba wakati utakapokuja hapo kwenye jiji utakutana na kikundi cha manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, na mbele yao kukiwa na kinanda na kitari na filimbi na kinubi, huku wakisema kama manabii. Na Roho wa Jehova hakika ataanza kutenda kazi yako. Kisha utasema kama nabii, utatabiri pamoja nao, nawe utabadilishwa uwe mtu mwingine. Unaweza kuendelea baadaye. Amen. Samueli wa kwanza sura yake 10, tukianza kwa mstari wa kwanza. Mungu awabariki na waongezee. Tukianza kwa mstari wa kwanza, inaongea kuhusu jinsi Mungu alivyokutana na mtu anayeitwa Sauli. Angalia yeyote aliye karibu yako kabla uketi, umwambie pana nguvu ya upako. Tunaweza kuketi. Tulianza wiki iliyopita kuangalia nguvu ya upako. Haleluya. Na katika kuangalia nguvu ya upako, tuliangalia ni nini upako inaweza kufanya. Tuliangalia tunapopakwa na Mungu ni nini hutendeka kwa maisha yetu. Siku ya leo tena ninakuja tu kukuhakikishia ya kwamba mbingu zitakupaka mafuta matakatifu na wewe utatimiza sababu uliyoumbika kufanya. Nasema mbingu zitakupaka mafuta matakatifu na wewe utatimiza lile Mungu alikuumbia kulifanya. Kila mtu dunia hii aliumbwa na sababu. Kila mtu dunia hii aliumbwa na mission. Ukimkuta mtu ambaye hajui aliumbwa kwa nini, ni mtu ambaye anabeba supermarket ya ideas. Anafanya hiki leo, anafanya hiki kesho, anafanya hiki leo, anafanya hiki kesho. Unakuta anajaribu vitu vingi na vyote havileti matokeo. Lakini ukweli ni kwamba tulipoumbwa, the way we were created, we were created with a mission. Kuna sababu kubwa iliyofanywa tuumbwe, kuna lengo iliyofanywa tutengenezwe, na lengo langu kuwa duniani sio lengo lako. Shida ni kwamba tunaposhindwa kujua ni kwa nini tuliumbika, basi tunapiganisha watu kwa lile ambalo waliumbika kuwa. Halo? Sote wawili tunaweza kuwa watoto wa tumbo moja, lakini sababu ya kuwa duniani ni tofauti. Halo? Tunaweza kusoma shule moja, tunaweza kufanya kazi pamoja, tunaweza kukomaa pamoja, na tuna sababu tofauti. Nilikuwa naongea na mama yangu nikimchokoza tu hapa siku zimepita, namwambia kuna kolegi yake walisoma naye kwa muda mrefu na aliwin the Nobel Peace Prize. Nikawa nauliza mama, mlisomaga na huyo jamaa? Mama ananiambia, hey, huyo tulisoma naye sana na tulikuwa tunapelekana hapa hapa. Hello. Nikamwambia unajua Nobel Peace Prize ya 2018 ilikuwa between two groups of people. Ilikuwa group ya kwanza ilikuwa na president wa North Korea na president wa America ambaye ni Trump, na group ya pili ilikuwa na Denis Mukwege wa Congo na ilikuwa na huyo dada mwingine wa Iraq. So ikawa wanajaribu kuangalia, the panel inajaribu kuangalia kati ya Trump na president wa Korea na Denis Mukwege na huyo dada, ni nani anaweza kuwin. At the end Denis Mukwege akawin, Trump akapoteza.
Nikamwambia mama, unasikia hizo jina nilikuwa nataja? Huyo mlisomaga naye, lakini competition yake saa hizi ni ya Trump. Inamaanisha sote tunaweza kaa shule moja, lakini hatubebi destiny moja. Alo, sote tunaweza kaa shule moja na haijamaanisha sote tutaishia pamoja. Angalia jirani yako, mwambie shukuru Mungu tuko na wewe hapa. Kuna watu ambao Mungu amekupea neema ya kukua na wao, sio kwa sababu ulifaa kuwa nao, lakini kwa sababu chini ya Mungu sote ni wamoja. Haleluya. Kwa hivyo ninataka kuja kuamsha leo ndani yako the specific mission that God called you to do. Kuna sababu, kuna shabaha ambayo Mungu alikuumbiaga uwe. Wengine wanaishi maisha ya vita kila siku kwa sababu hawako katika mistari ya uumbaji. Mungu akuamshe leo. Nasema naomba Mungu akupake leo, akuweke kwa mission yako kwa jina la Yesu. Sasa wakati tunapotembea pamoja, swali ni kujiuliza, mimi na wewe kama hatuko sawa. Niliwaambia hakuna siku tutakuwa sawa, hata tukitaka hatutawahi kuwa sawa. Niliwaambia hata mimi na Bijou hatuko sawa. Tunaweza share mimi na wewe room, lakini pillows ni tofauti. Niliwaambia tukishare pillows, ndoto ni tofauti. In every side ya maisha kuna utofauti kati yako na mimi, kuna utofauti kati yako na yeye, kuna utofauti kati yetu. Nini inayotujulisha kujua utofauti wetu? Ni mafuta, upako. Tunapopakwa na Mungu tunaelewa hii ndio anataka tuwe. Naomba leo mbingu zikupake, macho yako yafunguke, yaliyokuwa ukiyafanya ambayo sio yako uyaache, uanze kufanya yako. Nafikiri Tabitha angelikuwa muombaji, yawezekana hawangelimfufua siku hiyo. Waombaji walikuwa wamekufa siku hiyo, lakini siku hiyo kazi yake ya kushonea wale wajane nguo ikafanya wajane wasimame na nguo zao mbele ya mtu anaitwa Petro, wamwambie kumbuka hii kazi alikuwa akiifanya. Alo, naomba mafuta ya Bwana ije juu yako ikujulishe uliumbika kuwa nini. Angalia jirani yako, muulize uliumbika kuwa nini? Shida kubwa tuko nao duniani ni kwamba hatutaki kujua tuliumbika kuwa nini. Tunataka tukutanane na mission huko mbele. Acha nikuibia siri, hata mwito ya huduma inakuaga well defined. Haleluya. Mwito ya huduma inakuaga defined. Mungu akikuita anakuambiaga nimekutuma na specific mission, peleka hii message kwa watu wangu. Haleluya. Niliwaambia siku moja hapa, hata ikiwa ni nini, hakuna siku Aruni atakuwa Musa na hakuna siku Musa atakuwa Miriamu. Kila mmoja alikuwa na kazi yake, na ukiangalia kazi yako vizuri, mafuta inakuongoza. Haleluya. Naomba mbingu zifunguke juu yako leo, mafuta ije juu yako leo. Ukiwa ni ofisini, mbingu zianze kuweka distinction between you and other people by defining your mission. Naomba mbingu idefine mission yako. Na tulipoanza kuangalia mafuta tukagundua ya kwamba mafuta ina nguvu sana ya kufanya mtu ajielewe, ya kufanya mbingu zikuelewe na ya kufanya watu wakuelewe. Narudia tena, mafuta ina nguvu sana ya kufanya wewe ujielewe, mbingu zikuelewe na wanaokuzunguka wakuelewe. Wakati unapopakwa mafuta na Mungu, unaanza kujielewa ni nini anataka kwako. Wakati unapopakwa mafuta na Mungu, mbingu zinaanza kukuelewa. Na wakati unapopakwa mafuta na Mungu, watu waliotumwa karibu na wewe wanaanza kuelewa ni nini Mungu anataka kwako. Naomba mbingu zikupake mafuta leo. Nasema mbingu zikupake mafuta leo. Nasema upako uje juu yako. Biblia inaniambia wakati alikuwa amepoteza punda wa baba yake, mtu anaitwa Sauli, akaanza kuwatafuta kwa siku tatu, na baada ya siku tatu hasingeliwapata. Ikafika mahali ambapo akachoka, lakini mfanyakazi wake, mtumishi wake akamwambia, pana nabii hapa. Haleluya. Pana nabii hapa, anaweza kutuambia ni nini inatupasa. Kama kwa maisha yako unatembea, kama nchi inatembea Kama huduma inatembea, kama kazi inatembea bila kujua nabii yuko wapi, itaanguka. Tuko pamoja? Shida kubwa ya maisha yetu ni kwamba tumekuwa wamaskini sana mpaka nabii ndiye ameanza kutafuta wafalme, ijapokuwa inabidi wafalme ndio watafute nabii. Umaskini umetushika mpaka tunanusia kila mahali tukitafuta usaidizi, na tunapeleka hata maunabii za uongo. Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana hajasema. Nabii kaa mahali wafalme wakutafute, uko na mamlaka kuliko wafalme. Mafuta ya unabii ilifanya wafalme watafute manabii. Naomba Mungu akupake leo walio na vyeo wakutafute. Naomba Mungu akupake leo walio na mamlaka wakutafute. Sikiza nikuibie siri, mtoto wa Mungu, hakuna kitu kikubwa kwa maisha yako ambacho unakihitaji kama kujua ya kwamba unabeba Mungu. Na repeat, hakuna kitu kikubwa unakihitaji kwa maisha yako kama kujua ndani yako, sio kuambiwa, kujua ndani yako kwamba unabeba Mungu. Ukijua unabeba Mungu, mali inaweza kuja na inapotea, itarudi baadaye. Lakini Mungu akiwa ndani yako, anatulia ndani yako, vyovyote vinavyokuzunguka vinaweza kuwa vile vitakuwa. Baada ya yote Mungu atajitukuza, kwa sababu yeye ndiye yote ndani ya yote. Naomba leo Mungu akuwezeshe usahau vingine vyote, uanze kumbeba yeye. Biblia yangu inaniambia pakawa na habari kutoka mbinguni ya kwenda kumwambia mtu ambaye anaitwa Hezekia ya kwamba andaa nyumba yako kwa sababu kufa utakufa. Na nabii ambaye anakuja kumwelezea sio nabii wa mchezo, ni nabii wa ukweli, ni nabii wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, anasikiaga mbingu, anaongeaga na mbingu, na akakuja na seriousity. Anakuja anamwambia, I'm very serious man, here I'm not joking. God has said dying, you are dying. Now prepare your house. Na akamwangalia hivi na ujasiri akamwambia, nimesikia habari yako, ondoka. Kwa nini Hezekia hakubabaika? Kwa nini Hezekia hakukosa amani? Kwa sababu alijua ule Mungu nayemubeba, ninamubeba. Huyo Mungu wa nabii ni Mungu wangu. Kama amezungumza na nabii, atazungumza na mimi. Nilikuja kukutangazia leo, yeyote alikwambia amekuona kwa jeneza na kutangazia, alikuona ukimpimia nayo. Nasema alikuona ukimesha hiyo jeneza kwa ajili yake, sio yako. Acha kuchukua kila unabii kwa sababu wamekwambia imetoka kwa Mungu. Ndio inaweza kutoka kwa Mungu, lakini wale wajuao Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya miujiza. Muujiza mmoja ni kufanya Mungu asimame still. Nabii anamaliza anaondoka. Nabii ishia. Hezekia anaenda mbele ya Mungu anamwambia, Baba, moja, kumbuka vile nilivyotembea mbele zako. Mbili, kumbuka mimi ni kizao cha mzee anaitwa Daudi. Kumbuka. Mungu akasema ndio. Na akamuuliza Mungu, je, kaburi zitakusifu? Je, waliokufa watakuabudu? Bwana, nakataa. Halo? Bwana anafanya nini? Nakataa. Kwa sababu ya mafuta yaliyokuwa juu yake, mbingu ikamwangalia. Upako uliokuwa juu yake haungelikubaliana na kifo, akakataa. Na nikuibie siri, nini ilifanya Hezekia anakataa kifo kabisa? Hapo wakati huo Hezekia alikuwa tasa, alikuwa hajapata mtoto. Ufalme haungelibaki na mtu, kwa sababu baada ya hapo Biblia inasema aliyeshika kiti baada ya Hezekia alishika akiwa na miaka 12. Maana yake Hezekia alipoeneza hiyo miaka 15 alikuwa amepata mtoto baada ya miaka 3. Halo? Kwa nini unakubaliana na kifo? Kwa nini unakubaliana na kila ujumbe? Kwa nini unakubaliana na kila kitu? Kuna vitu vingine wewe ndio una mamlaka ya kuvikataa. Tikisa jirani yako mwambie leo utavikataa. Angalia jirani yako kwa macho mwambie kupitia upako ulio nao vitu vingine utavikataa leo. Kama unaamini, patia Bwana makofi ya ajabu, patia Bwana makofi ya shangwe. Kuna vitu ambavyo dunia imeongea kukuhusu, lakini upako ulio juu yako hautakubaliana navyo. Utasema ninamjua Mungu aliyeniita, ninamjua Mungu ninayemtumikia. Havitakuwa kama vile vimetabiriwa, vitakuwa kama vile mbingu ninavyoiomba ivifanye. Haleluya.
Natangaza leo, palipotangazwa kifo kwa maisha yako, patangazwe maisha leo. Palipotangazwa kuanguka, pawe na msimamo mpya leo. Palipotangaza kwisha, pawe na mwanzo mpya leo. Palipotangazwa kumalizika, na pawe na kuendelea kwa jina la Yesu. Nguvu za upako zikakataa kifo, na alipokataa kifo ilibidi mbingu zitimize kama alivyonena na mtumishi wa Mungu. Sasa nataka nikuulize, Isaya amefika huko mbali, alafu Mungu anamwambia Isaya, rudi wewe waambie Hezekia hatakufa tena. Isaya anamwambia Mungu, Mungu, hicho kutaacha, hii mchezo utaacha Mungu. Kwani ulinitumia nini sasa? Kwani ulinituma kwanza nini nimwambie? Kwani uone kama ataniona mimi ni muongo? Sasa swali ni hii, nafikiri Mungu alikuwa anauliza Isaya, ikiwa mimi ndiye Mungu na nimechange mind, wewe mwanadamu, mafuta iliyo juu yako itafanya mbingu zibadili kilichopangwa juu yako. Nasema mafuta iliyowachwa juu yako na Roho Mtakatifu itafanya mbingu ibadili mipango yake juu yako leo. Inua mkono wako wa kuume useme, Bwana Yesu, chochote kibaya kilichopangwa kinyume na maisha yangu kivunjike leo kwa jina la Yesu. Patia Bwana kofi mzuri. Na angalia Isaya akirudi, nafikiri alikuja akajifanya akasema, Hezekiah, by the way, I was kidding. I was kidding. You are not to die, you shall live again. Akamwambia, yeah, I know. Mungu akupatie mafuta leo. Wache kuogopa venye unaogopaga. Mbingu zikupake leo. Wache kukimbia venye unakimbiaga. Mbingu zikupatie nguvu ujue ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mbingu zikuwezesha kujua ya kwamba vita si vyako bali ni vya Bwana. Mbingu vikuwezesha kujua ya kwamba wakati wakoma wanne aliwatia nguvu kwa miguu, miguu yao ililia kama mashashi na mabomu ambayo hawangelielewa yametoka wapi. Mbingu zikuelesha ya kwamba wewe umepakwa. Nasema umepakwa. Alipokuja juu yako Roho Mtakatifu, hakuja peke yake, alikuja na upako. Kwa hivyo unapotembea jua ya kwamba nguvu za upako zinakaa ndani yako. Haleluya. Naangalia mtu anaitwa Joshua. Nimekuwa nikiongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia Joshua, Mungu anamwambia Joshua, mahali pote pale utaweka miguu yako nitapafanya kuwa kwako. Haleluya. Mahali pote pale utaweka miguu yako nitapafanya kuwa kwako. Na Joshua anafika mbele ya bahari ya Jordani. Na akifika kwa mto Jordani anaona maji yakishuka, na watafute Biblia wanakuambia hayo maji yalikuwa yanashuka haraka na mbio na nguvu. Akaangalia akajiuliza, Mungu, ulijua Musa ataenda kufa na ukamwacha akaenda. Mimi sina fimbo, naongoza watu kwa upanga na fimbo ndio ilipasuaga maji, lakini sina kitu ya kupasua maji hapa. Lakini akakumbuka ya kwamba kuna neno, kuna upako iliyopakwa juu yake. Wakati Musa alimbariki akamwambia, pahali pote pale utasimama, Mungu atapafanya kuwa kwako. Haleluya. Joshua akaangalia hiyo maji akasema, wazee mjiandae, kwa sababu miguu yangu ikisimama mahali panakuwa kwangu. Haleluya. Nataka Mungu apatie mtu ujasiri leo ya kujua ya kwamba miguu yako imepakwa, kuna neno ya unabii juu yako. Mahali pote pale utaweka miguu patakuwa kwako. Hata ukisimama katika mto Jordani, ni mambo ya kimungu, mto itatii kwa sababu kuna unabii juu yako. Joshua akawaambia, weka miguu kwa maji. Wazee wakamwangalia wakamwambia, ni aje? Lakini napenda sana strategy ya Joshua. Mtu wangu Joshua alikuwa anajua kujipanga. Joshua akamwambia wazee, msiweke miguu peke yenu, mchukue Mungu, mwende na sanduku la agano. Inamaanisha nini? Mkizama naye azame. Si ni yeye anatuambia tuvuke, mwende naye mbele. Hiyo maji ikiwabeba, ibebe na Mungu. Wazee wakataka kikitu wakakishika hivi. Wazee wanakanyaga kwa maji hivi. Wanasikia Wanakutana bado Mungu akingaliki juu. Huyu jamaa hawezi kubali aende na hii maji. Ilibidi Mungu ashikilie maji ili asizame. Kwani yeye alitaka azame? Ikabidi aseme maji ya juu simama, wanivushe. Kitambo wamuvushe, nao wameshavuka. Anayebeba Mungu kila mahali anapofika ana uwezo ya kufanya chochote, kwa sababu Mungu hatakubali kwenda chini. Mungu hatakubali kuanguka. Mungu hatakubali kushindwa. Angalia jirani yako, mwambie umebeba Mungu, anza kufanya miujiza. Patia Bwana makofi ya ajabu. Na Joshua akavuka maji. Kwa nini? Kwa sababu alijua amepakwa na nani na anatembea na nani. Wale wanaotembea na upako huwa wanafanya vitu vya kitofauti, kwa sababu upako huongea kuliko maneno ya vinywa vyetu. Haleluya, haleluya. I'm not talking of anointing like something to show gimmicks. Oh, niliona mwingine mhubiri kwa TV anafanya watu na kifanya hivi na nyinyi mnaenda. Kisha nawaambia that is anointing. Wewe tunakufa na njaa, so fanya anointing tupatie chakula. Acha kutuzungusha zungusha kanisani. Hello. Au unasikia mtu anakuambia zunguka, unafanya kisha upako. Na watu wanasema God banana of God. Kwenda huko. God pa wapi? Kizunguzungu. Upako wa kimungu hauko wa gimmicks. Hauhitaji kujionyesha ya kwamba nataka kuonyesha ninabeba Mungu. Hapana. Mahali alipo Mungu, wakati mambo yake yanaanza kufanyika, kila mmoja atajua hapa pana Mungu. Nataka kukuibia siri, unabeba Mungu. Nasema unabeba Mungu. Nasema unabeba Mungu. Nasema unabeba Mungu. Unapotembea kila siku, dakika moja ya kila siku, watu 57 hukufa kila dakika. Hello? Every 1 minute 57 people die. Lakini wewe si mmoja wao. Na utaishi na utaishi. Kenye kiko juu yako hakitaruhusu ukufe. Nasema kenye unabeba hakitaruhusu ukufe. Upako una nguvu. Na nikawapatia pointi ya kwanza la Sunday, nikawaambia pointi ya kwanza ya upako ni kwamba inaleta habari njema. Anointing brings good news. Biblia inasema wakati Sauli alipopakwa mafuta, Samueli akamwambia utakapoondoka hapa, haleluya, utakutana na watu ambao watakuambia uliokuwa ukiitafuta imeishapatikana. Naomba baada ya upako wa ibada ya leo, yote uliokuwa ukiyatafuta yapatikane kwa jina la Yesu. Vyovyote ambavyo umevitafuta na umevipoteza kwa muda wa miaka, mbingu ikupatie kwa jina la Yesu. Sijui ni nini ambayo umeipoteza, sijui ni nini ambayo unaitafuta, sijui ni nini ambayo unahitaji. Kabla ibada ya leo iishe, habari njema ije juu yako, habari ya maana ije juu yako, habari ya mafanikio ije juu yako. Kama unaamini, inua mikono yako useme napokea habari njema.
Napokea habari njema.
Sijui ni nini umepoteza kwa maisha yako, sijui ni nini unaogopea utapoteza kwa maisha yako, sijui ni nini uliambiwa itapotea kwa maisha yako. Na kutangazia kama nabii wa Mungu kwa nyumba hii, utapata habari njema kabla ibada hii iishe. Mbingu zikupake na upako ukuletee habari njema. Kama unaamini sema haleluya.
Haleluya.
Utakutana na wale ambao watakuja kwa njia yako, watakwambia wale punda uliowapoteza wamepatikana. Haleluya, haleluya. Wale punda uliowapoteza wamepatikana. Sijui ni nini umepoteza mwaka huu, sijui ni nini ambao ulikuwa umepoteza. Mungu akupake mafuta leo, habari njema ije kwako. I declare good news is coming on your way, and it will be a news of recovering. You will recover what you lost. You will get what you never got before. You will find what you have been looking for. Utakutana na vile vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji kwa sababu you have been anointed.
Biblia yangu inaniambia kwa kitabu cha Samueli wa kwanza 31 ya kwamba siku moja Daudi katika huko bonde zake zenye alikuwa anatembelea za Adula, akaletewa habari akiwa anajificha huko Adula ya kwamba wamekuja wakateka mji, wakashika wanawake, wakashika watoto, wakachoma maboma na wameenda na wanawake kuwafanya watumwa. Cha kushangaza, mmoja wao aliitwa Abigaili. Na Abigaili alikuwa mmoja wa wale wanawake Daudi alipenda sana, kwa sababu wakati Daudi alikuwa akikimbia, mume wake Nabali alitaka kumuharibu Daudi, lakini Abigaili akampea chakula. Kwa hivyo Daudi alikuwa na affection juu ya Abigaili. Lakini sio hiyo peke yake. Alipoambiwa ya kwamba watu wametekwa nyara, waume wa wale wake wakamwambia, ni wewe ulituleta kwa hii mahali ukatufanya tuache familia zetu. Sasa kumbe ulikuwa na mpango tuje hapa ili kwamba watu wetu wafanye kuwa watumwa, hatutakubaliana na wewe. Wakachukua mawe wakataka kumpiga Daudi. Daudi akarudi akafika mbele ya mji umeungua. Lakini kumbuka, Daudi amebaki na kitu moja inaitwa upako. Haleluya. Wake wamechukuliwa, kila kitu kimechukuliwa, lakini upako haujachukuliwa. Sikiza nikwambie siri leo, watoto wa Mungu, kila kitu inaweza chukuliwa kwa maisha yako, lakini ikiwa Yesu Kristo kichwa cha kanisa hajachukuliwa kutoka kwako, mambo yatakuwa sawa. Nasema mambo yatakuwa sawa. Ikiwa wokovu ulioshughulikia kwa maisha yako haujachukuliwa kutoka kwako, mambo yatakuwa sawa. Angalia jirani yako, mwambie kila kitu ni sawa, upako uko bado. Daudi akashuka kwa magoti. Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa amevunjika moyo sana, alikuwa amechoka sana, kama vile wewe umevunjika moyo leo, kama vile wewe ulivunjika moyo wiki iliyopita, kama vile ulikuwa umesikia ni kama imeisha. Lakini kitu moja aliyoifanya, Biblia inasema and David encouraged himself in the Lord. Hallelujah. Na Daudi akajitia moyo katika Bwana. Swali yangu ni hii, unangoja nani akutie moyo? Nani huyo ambaye unangoja akutie moyo? Wale unangoja wakutie moyo hata wanataka kuingoa. Unawangojea wakutie moyo na wao wanataka kuingoa. Oh, ninajua katika hii magumu ninaipitia, dada yangu katika Kristo atasimama na mimi. Nani alikudanganya? Dada yako katika Kristo, kaka yako katika Kristo, wataingoa hiyo moyo. Jitie moyo. Nasema jitie moyo. Nisaidie, angalie tu kwa jirani yako, mwangalie kwa uso, muulize, unaningojea nikuweke moyo? Hata mimi ninangojea waniweke. Hata mimi ninangojea waniweke moyo. Na unangojea nikuweke moyo? Jitie moyo. Halo, niliwaambia hakuna kitu ninapenda kama kujitreat, kujitia moyo. Oh, amenikasirikia, asante, lakini nitakula kwanza, tutadili nayo baadaye. Ama ni aje? Evans, mwenye anakukasirikia ama mwenye alikukasirisha hajui kama alikukasirisha, anakula. Wewe utakataa kula kwa nini? Unda mtu wangu, tandika sana, jijenge sana, na kama unapata kwa usingizi lala sana. Asubuhi mtakutana, na msipokutana Mungu atawasaidia siku moja mtakutana, hata kama ni supermarket mtakutana. Unaitisha vikao havikuji, achana navyo, vitakutana mbele. Am I talking to somebody? Sikiza jirani yako mwambie jitie moyo. Patia Bwana makofi mazuri. Jitie moyo. Acha kungoja watu wakutie moyo. Acha kungoja watu wa kuencourage. You know my sister, you look beautiful. Sure. Sure. You are not looking beautiful. You are looking ugly. Okay, move. Oh, you know, pastor, you know, pastor. Oh, forget about it. Let me move. I will encourage myself in the Lord. As long as I and heaven we are okay, we shall move forward and the Lord will prove it. After a long time, you will come to realize that I have been carrying God. Nakutangazia wewe umepakwa na Mungu. Nasema wewe umepakwa na Mungu. Nasema wewe umepakwa na Mungu. Haijalishi ni ile ni nini unapitia pitia kidogo kidogo, umepakwa na Mungu. Jitie moyo. Oh, ninaona hii nitaacha, utaacha nini? Hakuna kitu utaacha. Utabeba kila kitu. Utasonga mbele. Na kutangazia jitie moyo. Sijui ni wapi hapo ambapo umevunjika moyo, jitie moyo.
Biblia inasema Daudi alipojitia moyo katika Bwana, akaomba, akauliza Mungu, je, Mungu, nikiwafuata, moja, nitawakuta? Mbili, nitawapita? Tatu, nitawashika? Nne, nitawashinda? Mungu akamwambia Daudi, kwenda, pursue, you shall catch them and you shall recover. Kwenda utakutana na wao na utarudisha yaliyo yako. Daudi akamwambia basi, hey, basi, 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 tuishie. Biblia inasema hata mtu mmoja kwa wale walioenda kuokolewa hakufariki. Vyote Daudi alichukua akarudisha. Natangaza mafuta yaje juu ya kichwa chako leo. Kila ulichopoteza ukirudishiwe kwa jina la Yesu. Kila kilichochukuliwa kirudi kwako kwa jina la Yesu. Kila kilichoenda mbali kikurudie kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema haleluya. Nguvu ya kwanza ya upako ni kwamba inaleta habari njema ya kurecover. You shall go find people and you shall recover. Number two, anointing brings provision. Anointing brings provision. Upako huleta mapato ama mafanikio. Haleluya. Chochote ambacho unahitaji Mungu aprovide, Mungu atakileta kama tu unachunga mafuta. Haleluya. Shida sio vitu vingi, ni kuchunga mafuta. Biblia inasema ya kwamba na moto iliyowaka kwenye madhabahu isizimwe. Hallelujah. As long as the fire on the altar is burning, and the fire that is burning is not a strange fire, then whatever you need, you get. Sifa kwa Mungu. Biblia inasema nabii wa Mungu akamwambia, utakutana na watu watatu, watakuwa wakibeba mikate tatu, lakini watakupea mbili, wabaki na moja. Kaifafa. Dunia hii watu ni watatu na wewe ni peke yako, wakupee mbili wabaki na moja. In reality inawezekana kweli? Hiyo inaitwa upako. Mahali pana upako, mwenye haana bado anakupea. Naomba Mungu akupatie provision ya kipekee. Mahali ambapo hukutarajia patatokezea mafanikio, naomba Mungu aanze kuleta mafanikio. Naomba mafuta ya Mungu iongee juu yako, mafanikio yaanze kuja juu yako. Biblia inasema Roho ya Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta. Kama umepakwa na Roho Mtakatifu, basi mafanikio yaanze kuja kwako. Utakutana na watu wawili na watakupea, watu watatu watakupea mikate mbili. Na sio kwamba wana mikate nne, wana mikate tatu, lakini watakupea mbili, wao watashare hiyo moja. Provision. Mungu atakupea zaidi ya mafikira yako. Ya maana tu inayohitajika ni wewe kuwa na mafuta. Naomba mbingu zikupake leo. Nasema naomba Roho Mtakatifu akupake mafuta leo. Mahali ambapo ulijaribu kutafuta ukashindwa, mbingu zikupatie kwa jina la Yesu. Sijui ni nini ambao unahitaji God kuprovide kwako kabla siku ya leo haijaisha. Inua mkono yako ya kuume useme, Bwana Yesu, nipake mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba chochote ninachokihitaji nikipokee leo kwa jina la Yesu. Patia Bwana makofi mazuri. Unexpected provision comes to you when you get anointed. He starts providing in different ways. He makes you become somebody that no one will ever understood. Can I talk to somebody? Kuna watu ambao wanakuangalia hivi, wanakusarau. Ni kwa sababu wanaangalia nje, hawajui ni nini unabeba. Siku watu watagundua upako wako. Acha nikuibie shida, siri moja, najua yenyewe niko nakwambia, hakuna shida kama kutaka kupata mafuta ama kupata matokeo kwa mafuta usiyoiamini. Unataka matokeo lakini kwa mafuta usiyoiamini. Unasema mimi nataka tu Mungu anikumbuke, lakini I doubt Pastor Akson. You will never get anything for free. I can tell you that.
Hautawahi pata chochote kwa mafuta usiyoithamini. Upako usioheshimu hautawahi kukuzalia matokeo. Kama unanisikia sema nasikia. In English, a simple way. An anointing you honor is an anointing you receive from. Ah? Buda, wewe ndio utaniombea wewe, hutawahi pona. Na wengine wameshakuwa na kamchezo. Ah, pasi. Unajua kuna kazoezi kengine kanafanya unakosa vitu vya kimungu. Ni aje pasi? Pasi unajua unakuwa mfani. And the anointing will never work on you because the anointing you need is the anointing that works. You honor it, it works for you. Because what makes a miracle is a combination of two things. A combination of an anointing and an expectation. Am I talking to somebody? Kila muujiza ni matokeo ya vitu viwili, upako na matarajio. Sasa upako usiotarajia kutoka kwake hauwezi kupea kitu. Kuna mtu mweko tu hapa anasema, by the way, unajua mimi nitaka tu niende church and because I did not know where to go, I had to go to church. You're in a wrong place. You must every day come to church expecting that whatever the Lord will speak through his servant, whoever will be preaching, whatever the Lord will speak from that pulpit, I will receive it, it will be mine. Chochote atakachokisema Mungu nitapokea na kitakuwa kyangu. Angalia jirani yako mwambie heshimu mafuta. Niliwaambia Ana hakupata Samueli kwa sababu ya vitu vingi, lakini kwa sababu hata wakati Eli alimuongelesha vibaya, Ana hakujibu. Alijibu na heshima akamwambia, baba, ni machungu ya moyo baba, sio ulevi. Nilikwambia ingelikuwa ni wewe. Pastor Akson aingie hivi kanisani akukutana huko naomba omba hapo. Uko haya. Kisha nikuja nasema, we unaleta ulevi hapa BMI? Ulevi. Hauna hata aibu wewe, kwa shetani mkubwa wewe. Unaniona ninasumbuka hapa na magumu yangu, unakuja niambia ulevi ulevi, kwa sababu hauna heshima ya mafuta. Kuna vitu vingine Mungu alikuwa anataka kutendea watu. Yesu Kristo anakutana na huyo mama, huyo mama anamwambia, ninaomba msichana wangu umponye. Yesu anamwambia chakula cha watoto hakipewi umbwa. Kuna wakati mbingu zitakuirritate kujaribu kuona vile utareact. Sio kwa sababu mbingu hazitakutendea, lakini mbingu zinataka kuangalia huko unahitaji mbingu ama unahitaji kenye mbingu inafanyaga. Kuna watu wako kanisani kwa sababu wanahitaji tu muujiza, muujiza ukifika wanapotea. Sasa mbingu haiko kwa hiyo mchezo. Mbingu inataka watu ambao watamuheshimu Mungu kwa muda na katika muda wote unaofaa. Kama unanisikia sema amen. Yesu anamwambia chakula cha watoto akipewe umbwa. Huyo mama anamwangalia anambia, bwana wangu, hata umbwa hula makombo yanaanguka mezani mwa bwana wake. Sasa nakuuliza, ingelikuwa ni wewe ungemwambiaga nini? Chakula cha watoto akipewe umbwa, umbwa ni wewe. Umbwa ni anko yako na umbwa ni wewe peke yako. Kwa nini nakwambia uponyeshe mtoto nafikiria hakuna hospitali? Kwenda huko. Mara ngapi umekataa kupata muujiza kwa sababu ulipingana na upako? Naomba mbingu zikusaidie leo. Naomba mbingu zikusaidie leo. Ujue mahali unapatiaga. Niliwaambia shida kubwa tuko nayo kwa sababu wengi wako kama Kaini. Kaini anajua ya kwamba udongo hauzai na umeshalaaniwa, lakini bado anaendelea kuuchimba. Mahali hapana matokeo, hakuna matokeo, achana nako. Mahali pana matokeo, pana matokeo. Kazana hapo. Kama unanisikia sema amen. Kuna mtu ambaye mnatembea naye, lakini huyo mtu si mtu, huyo mtu ni funguo. Mungu alimweka kwa maisha yako na sababu. Taka sana Mungu akufungue macho ujue aina ya watu uko nao kwa maisha yako. Kama unanisikia sema amen. Sauli alipoambiwa tunaenda kwa nabii, Sauli akuuliza, ai, si, mimi mtu na akili timamu, handsome man, nimetafuta kwa siku tatu na sipati, unaniambia nabii. Sauli tu aliuliza kitu moja, akasema, mbona hatuna sadaka ya kupelekea nabii? Huyo ndugu akamwambia, hapana, niko na kitu kidogo hapa, tutampelekea. Halo? Kwa nini? Kwa sababu katika Israeli walijua ya kwamba unapoenda kutana na mtumishi wa Mungu huwezi kwenda mikono mitupu. Leo by the pastor, nilikuwa nataka Ukuje udedicate gari yangu. By the way, Pastor, this car did not come from Japan. This car came from Germany. This car is the machine. Pastor anakuambia hapo kumeenda milioni kama 15 hivi, Pastor. Pastor, hii gari hii ni matata sana. Pastor, na hii ni maombi, matokeo ya maombi yako hii mchungaji. Hapo pale unasikia mchungaji anaanza sikia kakitu kanachemka ndani yake. Kakitu kanawaka ndani yake. Kakitu kanaanza kupanda ndani yake. Alafu anachukua mafuta na ujasiri yote. Baba katika jina la Yesu. Baba, na sauti yote ya Pastor Alfred hapo inapasuka yote hivyo. Pastor, you are blessed. Thank you, man of God. Thank you. Pastor Alfred anakonda. Anasikia mara anaishia. Ndio unaona kwa anatembea. God bless you. You are blessed. Ah, haiko na kubariki. Anaangalia kama utaguzwa, atamwambie kuna kangiri hapa, kai kazi umefanya hapa mchungaji. Lakini hakuna. Tunazoea vitu vya bure sana. Eh? Angalia jirani yako mwambie, jifunze kwenda mbele ya Mungu na kakitu. Jifunze kutembelea watumishi wa Mungu na kakitu. Jifunze kuongea na watoto wa Mungu na kakitu. Jifunze kuprovoke mafuta. Kuna vitu vingine ambavyo nakwambia hauhitaji hata kusema hitaji yako. Kabahasha tu. Mtumishi wa Mungu nilikuwa wewe na kuwatangazia. Na anatangaza kile kilikuwa unatafuta, unajiuliza nikijuaje wewe? Sauli akasema tutaendaje mbele ya nabii bila kitu? Huyo mtu akamwambia niko na sadaka. Wakaenda na sadaka. Na kuuliza swali, mara ngapi umeenda mbele ya Mungu na sadaka ukarudi mikono mitupu? Mara ngapi umeenda kutafuta Mungu na kitu kwa mikono yako ukarudi mikono mitupu? Nataka nikwambie leo, taka sana mafuta ambayo unayaheshimu uyaprovoke. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Jifunze sana kuprovoke mafuta ambayo unaiheshimu. Jifunze sana. Provision inakuwaga ndani ya mafuta. Provision inakaga ndani ya upako. Wakamwambia watu wataanza kukupea. Kuna watu wenye walianza huu mwaka mpaka sasa hawajapewa kitu. Naomba mafuta ije juu yako upewe. Na ukipewa na wewe upeane. Shida ni kwamba tunataka tukupewa lakini hakuna kupeana. Friday tulisema huyo wa hiyo aina anaitwa nani?
Urithi.
Mruba. Anasema nini?
Nipe nipe.
Nipe nipe. 3. And this is what I love. When you get the anointing, you prophesy. Sifa kwa Mungu. Unapopata mafuta unatabiri. Sijui ni nini kwa maisha yako ambayo watu wamekuona wakafikiria wewe ni wa kawaida. Natangaza kutoka siku ya leo, kinywa chako chochote kitanena, mbingu ifanye. Nasema chochote kinywa chako itanena, mbingu ifanye. Rafiki yangu mmoja akapatia Gilbert document aniletee last week. Gilbert akakuja na hizo document akaniambia hizi zinataka kutumwa mahali for promotion, lakini inakaa ni ngumu, mambo iko ngumu. Sasa huyo mtu ananituma eti wewe ni rafiki yake umwombee. Nikazichika hivi kisha nikamwambia Gilbert, Bwana anasema wewe ndio utaziombea. Hallelujah. Are we together? Wewe ndio utaziombea, mimi sitaziombea. Gilbert akashika hivi akasema ninatangaza kwa jina la Yesu apate promotion. Before the end of the week zilienda na zikarudisha promotion na zaidi ya promotion. Zilipokuja hapa ndio watu wa Mungu wengi wanaendaga vibaya. Zikakuja na kasadaka. Halo? Zilipokuja na kasadaka, mtumishi wa Mungu utakuwa mjanja sana kuanza kusahau kama sio wewe uliziombea. Roho Mtakatifu alisema Gilbert aziombee. Basi hiyo sadaka nayo Gilbert aibebe.
Hapo ndio wengi wanaendaga sasa magumu. Unajua ni mimi Roho Mtakatifu aliambia nikwambie usiombee. Kwa hivyo acha niambie tena hii sadaka nikupe. Hapana, matunda ya muujiza ni Gilbert. Acha sadaka iende kwa Gilbert. Hello. Pastor Alfred ameng'ang'ana, umempatia hitaji, niombee, niombee. Pastor Alfred amefunga na wewe mumeomba na yeye. Siku matokeo yanatokezea, unapeleka bishop out. Unamwangushia kibahasha, Pastor Overseer, hii ni matokeo ya maombi. Hiyo ni ukora. Shukuru Mungu, narudisha jibu mahali ilitoka. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Heshimu mafuta ulitumia. Haleluya. Naombea rafiki yangu, rafiki yangu anapata mtoto, rafiki yangu anapata mtoto, ananiambia niko na gari ya kutoa. Ninaangalia gari, ninataka gari, sikuwa na gari kwa huo muda, ninataka gari, lakini mimi niliomba, lakini mahali niliombea sio kwa kanisa langu, nilikuwa nimealikwa. Nikamwambia mchungaji wako ana gari? Akaniambia hapana, pelekea mchungaji wako. Alinialika kuhubiri kwa madhabahu yake, sio mimi ndiye sikukuombea kwa sababu nilikuwa na mahali ya kukuombea, aliniita. Halo, wewe unaenda mahali na unataka na kila kitu upite nacho. Huko hiyo ni ukora. Heshimu mafuta. Kama unanisikia sema amen. Acha kutaka sana matokeo ya pesa na mengine ikufanya usahau yenye unabeba. Mafuta itakupea mengi kama utakuwa mwaminifu kwa madogo. Mchungaji tu unaona mtu akigusa tu kwa wallet hivi. Kwa mpole. Na mwingine akipita pembeni yako anataka kukusalimu wakati unataka kukupea pesa. Baadaye, baadaye. Kuna serious thing na nadina. Hakuna serious, unaangalia pesa. Kwa mpole, mafuta hayahitaji roho ya pupa. Nasema mafuta hayahitaji pupa. Kama unataka Mungu kukuinua, kwa mpole. Treat watu sawa. Kama unanisikia sema amen. Nikiona simu ya mtu fulani niangalia, ya. Tunaweza kuanza na maombi. Mwingine akipiga, niko katika maombi, nitakupigia, nitakupigia. Wewe acha kucheza na mafuta. Mafuta ikufanye ujue ya kwamba kila mtu yuko sawa na wewe. Na wakati yenye utatriti kila mtu sawa, mbingu za Baba zitakufanyikisha. Nasema mbingu za Baba zitakufanyikisha. Angalia jirani yako mwambie watu wote ni sawa kwako. Haleluya. Tutaprofesai wakati upako unakuja juu yetu. Kuprofesai nilikwambia ni kufanya nini? Ni kutangaza yale yatakayokuja. Naomba Mungu akupake leo. Nasema Mungu akupake leo. Utangaze yenye yatakuja. Sifa kwa Jehova. Utangaze matokeo ya yale ambayo yatakuja. Watu wakuwa wanakuangalia wanajua ya kwamba huyo akinena itakuwa hivyo. Unaona unabii mwingine anatoa unabii. Itakwambia mtu kuna wanaume wawili watakuja kukuchumbia. Mmoja anaitwa hivi. Kisha mtu akamuuliza, okay, huyo anaitwa hivi na huyo mwingine nani mzuri na nani mbaya? Hata mimi sijui. Sasa hiyo ni unabii ama ni shida? Hata mimi sijui. Uombe sana. Kama Mungu alikutumia uniambie, acha kuniletea maombi maombi. Niambie unabii wazi. Hata mimi sijui. Ninaona tu Mungu anasema wawili wanakuja. Sasa na unakutana siku nyingine watatu walikuja, lakini kwa sababu tu wameshapita wawili, wameshapita wawili. Kwani kuna dada anaweza fikia mpaka kuolewa na hajakutana na wawili? Tuache kuwa na gesi. Unasikia mtu anakuambia utapata mtoto, na kama si wa kike ni wa kiume. Tutapata magumu huku nje na maunabii. Halo. Upako ukija juu yako utatabiri, na sio kutabiri peke yake, utanusia unabii za uongo. Haleluya. Niliwaambia kwa maisha yangu, niliambia Mungu kitu moja, sitawahi simama hivi nikiangaliana na mafuta isiyo ya kimungu na tuendelee maisha marefu. Safari ndefu na mafuta isiyo ya kimungu siwezi kutembea nayo. Kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akupake leo. Kila unabii usio wa kimungu ukikaribiana na wewe, mbingu zifanye iende mbali na wewe.
Natangaza kila unabii isiyo ya kimungu isiwahi karibiana na wewe kwa jina la Yesu. Na system kubwa ya unabii ni mandoto. Niliota nikaona unacheka kisha unafunga uso. Na ukifunga uso mara moja nikaona unakuwa kama unakimbia tena unaenda pole pole. Omba Mungu sana akupatie ufafanuzi. Sitaomba. Kwani sichekagi? Kwani sifungagi uso? Kwani sikimbiagi? Kwani siendagi pole pole? Tikisa mwenzako mwambie kama unaleta unabii nipatie unabii ulio hai. Nipe unabii ulio hai tafadhali. Nilipofunga macho niliona kitu kinapita chu chu. Kwa hivyo si nilipita chu chu, sasa mimi nilipita wapi? Natangaza kama nabii wa Mungu kwa hii nyumba, chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, kila unabii usiofaa kwa maisha yako uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Oh, nimeona utakufa. Nimeona mambo yako yatakuwa mabaya. Mimi ulipoona yakiwa mabaya, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unasimama wapi yakiwa mabaya? Diviners, roho za kimashetani. Natangaza kila unabii usio wa kimungu kwa maisha yako uvunjike kwa jina la Yesu. Upako uje juu yako, kila unabii usio wa kimungu uvunjike kwa jina la Yesu. Nikawa nahubiri Ukambani, dada mwingine wakamleta, dada ana tumbo inafura hivi. Nikamwangalia nikamuuliza nini shida? Akaniambia niliwekelewa mikono na mtu anajiita mtumishi wa Mungu. Kutoka siku hiyo, hii imekuwa miaka miwili, tumbo ilifura na nikapoteza hali ya kiusichana. Ikifika wakati wangu wa kuingia katika hali ya kisichana, ninaanza kutapika damu. Nikamwambia alikwambiaga nini? Aliniambia nataka kuachilia upako. Upako gani? Wa kimashetani. Kila mikono iliyokugusa ambayo sio ya kimungu, natangaza kutoka leo chini ya mafuta ya damu ya Yesu Kristo, mikono hiyo ipoteze nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali jina lako lilitajwa ambapo sio pa kimungu, chini ya upako wa Roho Mtakatifu natangaza upako wa kishetani uvunjike kwa maisha yako. Upako ukija juu yako utatabiri. Naomba Mungu akupake utabiri. Nasema mbingu zikupake utabiri. Unusie maunabii zenye sio za kimungu na uzifukuze. Niliwaambia wakati fulani mke wangu anatarajia mtoto anaitwa Steven. Tumbo iko huko hivi. Tuko kwa mkutano mahali fulani, mkutano mkubwa. Nabii mwingine hapo anatatarisha kabisa, anatoa maunabii, anaangusha angusha watu, anawapitisha pitisha. Huyu nabii alikuwa matata, Pastor Alfred. Kuja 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 kuja. Unajua nikiwa nakutumia sana mpaka utakuja kujikuta umekuwa na tumbo kama yangu. Simama hapo. Huyo nabii alikuwa anaita wamama. Anawaambia kuna kitu nataka kuachilia kwa tumbo yako. Inua mikono. Huyo mama ndio anakuja anamwambia, receive. Nikaangalia nikasema huyu asicheze na mimi. Nakataa hii mchezo. Na vile roho yake ilikosa kujua ni nani anataka kukaramkia, nikaona anajizungusha hivi. Anajizungusha hivi. Alafu nikaona anachagua mke wangu kwa watu huko. Madam, you come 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 come. Mke wangu naye na mjauzito. Anakuja anajileta hivi. Nikaangalia mwenye wanaita. Nikasema ataambia mke wangu receive. Siwezi. Hiyo moja hataifanya hiyo. Kama hii ni vita leo, hata kama itaenda physical. Hey. Babu, you trust me so much. Acha niambie Jennifer receive. Utaniambia wewe na hizi mvi za Kongo urudi huko kwenu. Kai! Nikaona naita mke wangu, mke wangu anakuja pole pole. Nikasema kama nimeitwa na Mungu, kama niko mtumishi wa Mungu, nasimama kati yenu nyinyi wawili, natangaza hautanena hata neno moja juu yake.
Nikasimama nikasema kama sasa ni nguvu tutazipima hapa. Unajua kuna mahali unajifanya mtaratibu mpaka hata wanaweza kukutembea kwa kichwa na watu wanafikiria hiki kimeshaisha. Usione simba amelala na kanyeshewa ukafikiria ni paka. Hapo nikasema sio mambo na upaka kujifanya, hapa ni upako itapingana. Huyu mtu hata ambia mke wangu pokea na hata sema hata kitu moja. Nikasema nafunga kila mamlaka ya unabii za uongo. Akaona anazunguka hivi, amemwacha amesimama hapo, akajifanya kwanza, akaenda akasema you come come, you come come. Akazunguka hivi akarudi. Alipofika mahali yuko akaniangalia hivi mahali niko, akaniuliza, do you know her? Nikasema yeah, she's my wife. Okay, come pray for her, pray for her, pray for her, pray for her. Nikaenda nikashuka hiyo tumbo hivi.
Ngompa receive.
Ni kama nilikuwa nasema kwa roho yangu, nitakuombea nyumbani. Hapa tu urudi kwa huko. Tuache mchezo mchezo. Alo, naomba upako uje juu yako. Kila unabii usiofaa juu ya maisha yako uanze kuvunjika. Kila neno isiyofaa juu ya maisha yako ianze kuharibika. Kila unabii usio wa kimungu uanze kuteketea. Kila mikono isiyofaa isiguze maisha yako. Kila neno isiyofaa isikuje juu yako. Upako wa Roho Mtakatifu ukujae wewe mahali pote, unachokinena na Mungu anakifanya. Patia Bwana makofi ya heshima. Utakapopata nguvu utatabiri. Nasema utatabiri. Haleluya. Biblia inasema na Samueli akamwambia baada ya kutabiri utakuwa mtu mpya. Anointing comes to make you a new person. Haleluya. Mafuta huja kukufanya mtu mpya. Upako ukufanya mtu mpya. Yawezekana kuna watu walikuona mwaka uliopita na walifikiria utabaki hivyo. Watakapokuona baada ya leo wataona mtu mpya. Nasema wataona mtu mpya. Nasema wataona mtu mpya. Kuna watu walikudharau miaka imepita, nasema wakikuona leo waone mtu mpya. Kila mara nawaambiaga hii mfano, ilinibambaga. Dada mmoja alinikataaga kwa sababu ya viatu. Kaniangalia kwa viatu hivi. Buda, nilikuwa na viatu vibaya mimi. Usinione hivi. Viatu nilikuwa naachiwa na baba. Na hiyo wakati nilikuwa navaa namba 41. Baba alikuwa anavaa 46. Kati yenu kuna mtu mwenye alinijua Kongo hakuwa ananijua na viatu vibaya wakati fulani. Kiatu ingine ndefu hivi hata hujasalimu mtu imemgonga. Mbovu. Naenda kuchumbia huyo dada. Yana nasimama hivi naambia dadangu, nilikuwa ananiangalia tu viatu, haangalii uso. Dadangu ninakupenda. Mpaka hakuna hata kuniambia hanipendi. Mimi mwenyewe tu akili zangu zikaanza niambia. Anashangaa na viatu ulikuja navyo. Mpaka namwambia hizi ni hizo tu za nyumbani. Hizi ni hizo za nyumbani. Umeshaona unajifanya yes, hizi ni za nyumbani. Hiyo tu unajua nilikuwa nayo, lakini hizi nakwambia Mungu akupake akuondolee lawama. Mungu akupake akuondolee lawama. Kai. Unajua kuna mtu unaenda unataka kumwelezea kitu, lakini akikuangalia na kuangalia anajiuliza wewe. My first time kwenda Times Tower, nilifikaka kwa mlango nataka kuingia hivi huko kwa ofisi za KRA, mtu akaniangalia akaniuliza, wewe, that was 208, wewe. Nikasema kuna mtu ameniita hapa, wewe. Hawaniuliza hata kitu. Mimi mwenyewe nishaanza sema mpaka ninataka sema sina ID. Uzuri mwenye alikuwa anakuja kuniita, mwenye alikuwa ameniita hapo niende niwaombee asubuhi. Akakuja akanikutana hapo kwa parking. Ah, umefika mtumishi wa Mungu. Huyo mtu ni mtumishi wa Mungu.
Nikasema ndio. Ndio. Uoga, kumbe unakaa suspect. Kila mtu anakuangalia anaona tu huyu anaweza pita na kitu hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na unaingia huko unaomba. Mungu akukumbuke akufanye mtu mpya. Nasema Mungu akukumbuke akufanye mtu mpya. Nasema Mungu akukumbuke akufanye mtu mpya. Few years ago nilienda hapo, kufika hapo nasikia wananiuliza hapo kwa entrance, how can I help you? Na mimi nikajifanya nikamwambia, no, I don't need help. Akacheka sa no problem, no problem, enter. Nikajifanya nikamwambia dereva tuendelee. Tukaingia, nikasema kai 28 waliniangalia tu we. Nikasikia kama nitakimbia. Upako ikija juu yako, mahali pale ambapo ulifikiria hautawahi kufunguliwa, utafunguliwa na uheshimike, kwa sababu upako ukufanya mtu mpya. Nasema upako ukufanya mtu mpya. Kuna watu mlisoma nao hawatapata neema ya kukukaribia. Kuna watu mlikomaa nao hawatapata neema ya kukua na wewe, kwa sababu upako utakufanya mtu mpya. Nasema upako utakufanya mtu mpya. 2011 nilikuwa natembea na Pastor Alfred. Tunatembea naye Kongo hivi. Nikakutana huyo dada hivi. Huyo dada anakaa, ushaona mtu anavaa t-shirt lakini inafikia hapa hivi shingo. Shingo inagonga hapa hivi na ingine inagonga hapa. Anakaa hivi. Kasikia Pastor Alfred anamsalimia akamuita kwa jina. Na mimi nikakuja tu nikasimama hivi. Hanijui ngo. Nasukuma tu kwa kitambi hivi. Najifanya fanya hivi. Kisha baadaye nikauliza Pastor Alfred, huyo ni nani? Akaniambia si mtu fulani. Nikasema kai, mbona hanijui? Akaniambia na hata saa hizi hakujui. Nikamwambia usimwambie chochote, twende. Kwa nini? Walikuangalia kabla ya upako. Kuna watu wako wanakataa kupata waume kwa sababu waliwaangalia kabla hawajapakwa. Naomba mbingu zikupake leo. Waliokuangalia na macho ya uovu wakuone mtu mpya leo. Waliokuangalia na madharau wakuone mtu wa heshima leo. Tikisa mwenzako mwambie utakuwa mpya. Haleluya. Mbingu zikufanye mpya leo. Nasema mbingu zikufanye mpya leo. Nasema mbingu zikufanye mpya leo. Nasema mbingu zikufanye mpya leo. Sijui ni wapi pale kwa maisha yako palikuwa na dharau. Sijui ni wapi pale kwa maisha yako palikuwa pameshuka. Upako utakuheshimisha. Niliwaambia Kenya hii yangu ya kwanza kuingia kwa ofisi ya mtu, ninakaa hivi, sio ofisi ya mtu, ofisi yetu. Ninakaa ninataka kuguza laptop hii, computer, desktop kwanza hizo za kitambo. Nataka mtu akakuja akaniambia wewe. Nikamuuliza nini? Akaniambia wewe unacheza na nini hapo? Nikamwambia niliomba mwenyewe ruhusa nifungue email. Wewe unaweza kuwa na email wewe? Nikamwambia ikai. Niko na email, niko hata na blog. Wewe toka, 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 toka. Akanishika kwa mkono akanipeleka mpaka chini ya mti. Akaniambia wewe utakuwa unakaa hapa hivi. Naomba Mungu akupake leo. Nasema Mungu akupake leo. Nasema mbingu zikupake leo. Nasema mbingu zikupake leo. Nasema mbingu zikupake leo. Utoke kuwa mtu mpya leo. Wakikuona hivi wajiulize ni huyu. Haijapita wiki tatu ama ngapi, nilikutana na huyo mtu aliniambia kaa chini ya mti hapo. Tukatokezea na hivi supermarket, unajua kitokezea hivi mnakutana tu hivi. Pa! Akabaki. Nikakosa cha kumwambia. Si tulikuwa mimi na wewe ndugu yangu. Nikakosa cha kumwambia mara moja. Nikatoa wallet. Nikahesabu tumangiri chok chok chok. Nikamwambia utanunulia watoto maziwa. Oh, yangu nikamwambia yako, na nikaishia. Na nikapotea. Sio kumpea, ni kulipa hiyo masaa ya chini ya mti. Wewe, naomba Mungu akufanye mtu mpya. Nasema Mungu akufanye mtu mpya. Nasema mbingu zikufanye mtu mpya. Zikulipishie mahali hauwezi kujilipishia, zikutetee mahali hauwezi kujitetea, zikuongelee mahali hauwezi kujiongelea. Sio wewe, upako. Haleluya.
Kuna vitu upako itakufanyia na moja wavyo ni kukurenew. Haleluya. Unatokezea hivi watu wanakuangalia wanasema kama hivi ndio Mungu anakuaga, tutamtumikia. Na waambia ndugu zangu, mahali uliko leo sio ndio mwisho wa maisha yako. Mahali uliko leo sio hata ndio mahali utafikia tu. Mbingu zitakubadilishia maisha. Nasema mbingu zitakubadilishia maisha. Ukija hapa leo niguzwe na Mungu niseme tunakupatia hii kiti, wewe ndio uanze nao maisha kwako. Wewe uko sawa. Kuna mahali tumeandika BMI. Mimi nilianza maisha na viti mbili ya hivi na vilikuwa vinaandikwa hapa Grace Church. Na mimi si member wa Grace Church. Pastor alinionea huruma wa Grace Church, akanipea viti, na mimi si member, siendagi hata Grace Church, akanipea viti mbili. Nilikuwa naweka hivi, nikipata wageni watatu tunakosa kwa kuketi. Tunafanya uamuzi sote tukae chini. Tusikize Mungu. Viti mbili ya Grace Church. Kuna vitu Mungu atafanya kwa maisha yako ambavyo vitabadilisha historia ya maisha yako. Ya maana tu ni kwamba uchunge mafuta. Usiruhusu maneno ya watu ikupotezee mwelekeo. Usiruhusu maisha ya saizi ikupotezee mahali unaelekea. Usiruhusu unachokipitia saizi kikufanye upoteze mahali unaenda. Mahali huko tu saizi ni historia na ni book unaandika, lakini kuna mahali Mungu anakupeleka ambapo utakapogeuka hivi utasema kweli umbali huu anaitwa Ebeneza. Kama anaweza kunifikisha hapa, basi na mbinguni nitaenda. Kama anaweza kunifanya hivi na kizazi changu atakibadilisha. Ninakuja kukutangazia, hautakufa vile ulivyo, hautabaki mahali uliko. Yawezekana unafikiria nimetosheka, ninapataka kamshahara kanalipa nyumba, ama kama silipi nyumba ninapata kamshahara kanaweka mafuta kwa gari, kanalipia watoto shule. Hiyo ni zero. Mungu atakupeleka zaidi ya hiyo. Nasema mbingu zitakupeleka zaidi ya hiyo. Nasema mbingu zitakupeleka zaidi ya hiyo. Nasema mbingu zitakupeleka ngazi za kipekee. Mahali uliko saa hizi si kitu. Angalia mwenzako mwambie nishike picha. Utanishangaa kesho. Upako ukija juu ya mtu, mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Dada mmoja akaja kwangu Ngongo akaniambia ninateseka mchungaji. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu mume wangu amenidharau kiwango kwamba anakuja na mke mwingine, na huyo mke anakuja naye ni rafiki yangu, lakini ananiambia nilale sitting room, anaenda na rafiki yangu kwa bedroom. Nikamwambia dadangu, oh, kama wewe ni mchungaji unaweza kumwambia nini? Nikamwambia dadangu tuombe tu. Wewe mchungaji tuombe tu kwa sababu si wewe. Nikamwambia tuombe. Alo, tukaomba mimi na yeye. Mzee akafikia mahali akakasirika, akatupa yeye nje. Tukaomba. Alo, mzee akaenda akaoa, tukaomba. Siku moja tu mzee anakuja kwa nyumba, anakutana na mama mwenye alioa anachemsha maji moto. Mzee anafungua mlango anamuuliza nini? Najua alisikia sufuria hiyo ikagonga ukuta huko. Akamwambia wewe unatoka wapi saa hizi? Utalala nje. Kimzee kikasimama hapo nje. Kikaanza fikiria vile mke wake alikuwa anakia kukifungua viatu. Kikaanza fikiria vile walikuwa wanakiwekea chakula kwa meza. Kimeponyoka maji moto. Nasema wengine watarudia na vingine vitabadilika. Vilikani kama vimefika mwisho, havijafika mwisho. Mbingu ina mpango. Kimzee kikampigia simu, tunaweza kukutana. Alikuwa anakaa hapa Kitengela. Tunaweza kukutana. Akamwambia kwake ilikuwa Kasarani, akahamia Kitengela. Tunaweza kukutana. Akamwambia niko busy sana siku hizi. Tafadhali ninajua uko busy lakini nisaidie tu tukutane. Akamwambia enda utafute Pastor Akson Ngongo, muongee na yeye alafu mkielewana itakuwa sawa. Wewe kwani huyo Pastor Akson ndiye nani? Ikae. Ikakaa. Baada ya wiki tatu anakaa hivi kwa nyumba, alisikia tu anachukua pasi yenye ilikuwa na Akasema huyu mama anatupia tumia tu mtu vitu vya moto moto. Atakuja kunitupa jehanamu huyu. Anatupia tupia moto moto tu, vitu vyenyewe vinapata moto tu. Atakuja kunitupa kwa shetani huyo. Nikaona anakuja Ngong kunitafuta. Akaniambia nilikataa kukutafuta wakati wa maji, lakini pasi nimeamua. Naomba Mungu akupake leo. Maombi haiwezi enda kwa jalala. Maombi unayoiomba itafanya mambo yafanyike. Watu wanakaa ni kama hawaelewi nini ninasema. Nasema maombi unayoiomba leo haitafanya uende vile. Mambo yatabadilika. Yawezekana wameconclude historia yako. Upako hautanyamaza, upako utaongea. Hidada hiliringa kufuatana na sheria ya mchungaji. Nilimwambia dadangu weka kamaringo kidogo mpaka arudi kwa mstari. Dada karinga mpaka jamaa akaanza kupromise, ninaweza kupeleka tena mahari kwenu. Nikasema amefikiwa sasa. Haleluya. Baada ya siku ya leo, naomba ngazi zote zilizofikishwa kwako zivunjike na upako ianze upya. Naomba mahali pote pale walifikiria wanakumalizia, kutikiswa leo, upako uanze mpya. Mahali pote walitarajia utakuwa umeishia, kutikiswa na upako ukuanzishe upya. Kama unaamini sema napakwa leo na upako wa Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Kuna watu wako wanakutafutia kwa past yako. They can never find you. The anointing will make you afresh. Kuna watu wenyewe wako wanazunguka na picha yako ya miaka 5 imepita. Watashangaa watakapokuona, kwa sababu upako wa Mungu hautaruhusu ubaki vile ulivyo. Nasema hautaruhusu ubaki vile ulivyo. Mungu akupake siku ya leo. Inua mikono yako kwa dakika tu moja, ufungue kinywa chako, ambia Bwana, ninaomba unipake na nguvu za Roho Mtakatifu. Ambia Bwana, naomba unipake na nguvu za Roho Mtakatifu. Ambia Bwana, naomba unipake na nguvu za Roho Mtakatifu. Ambia Bwana, naomba unipake na nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu upako wa Roho Mtakatifu unaenda kuachiliwa juu yetu leo. Wale ambao wangelihitaji historia zao zifanywe kuwa upya, basi Roho Mtakatifu ubadilishe historia zao leo. Wale ambao wangelihitaji maisha yao ibadilike leo, ninaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu ubadilishe maisha yao leo. Kwa uweza wa damu yako natangaza wale ambao walitarajia kufunga biashara wafungue tena kwa upako mpya. Wale ambao walitarajia kufukuza watoto shuleni, naomba watoto wasome kwa sababu ya provision ya upako mpya. Natangaza mahali pote mambo yako yalienda vibaya, mahali pote dharau iliingia, mahali pote ukora uliwekwa, mahali pote kushushwa ililetwa, mahali pote watu walikuangalia wakafikiria hufai na uendelei, Roho Mtakatifu akupake upya leo. Roho Mtakatifu akupake upya leo. Upakwe na damu ya Yesu Kristo. Upakwe kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba favor ije juu yako. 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 Upako ufungue milango, upako ufungue madirisha, upako ukufanikishe. Ninakubariki leo. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Na Mungu akupake upya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. May God bless you. May God keep you. May God sustain you. I bless your week in Jesus' name. Natangaza wiki yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Natangaza habari njema za karibu na mbali zikufuate leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naomba Mungu abadilishe historia ya maisha yako leo. Yesu Kristo nisaidie. Machozi Dakika moja tu, funga macho yako, inua mikono yako mbele za Mungu. Nataka ukutane na Mungu ninayemtumikia. Nataka ukutane na Mungu ninayemuishia. Nataka mbingu zikutane na haja ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Mikono iliyonyeshwa ipokee nguvu mpya leo. Vita ulivyovipigana usivipigane tena. Magumu uliokutana nao usikutane nao tena. Roho Mtakatifu atembee kwako leo. Roho Mtakatifu atembee juu ya maisha yako siku ya leo. Natangaza vifo vya mapema vipotee kwa jina la Yesu. Natangaza vifo vya ghafla vipotee kwa jina la Yesu. Natangaza habari za uovu zipotee kwa jina la Yesu. Nafungua milango yako ya baraka. Shamba yako izae matunda. Ufugo wako uzae matunda. Macho yako yaone mafanikio. Kila mahali miguu yako itasimama, Bwana pafanye kuwa kwako. Kila lile ambalo utakalolinena, mbingu ishughulike. Siku ya leo iwe ya utofauti. Nakiri uzima na mamlaka juu yako. Natangaza uchawi hautafanyikiwa, kwa sababu hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana ushirikina juu ya Israeli. Nakubariki leo. Nabariki watoto wako, nabariki kazi yako, nabariki biashara yako, nabariki boma yako, nabariki hatua za miguu yako, nabariki wazo ya akili yako, nabariki vyovyote vile unavyovifikiria. Kazi zako zifanyikiwe, kazi zako zibarikiwe, chochote kinachohusika na jina yako kipate mafanikio siku ya leo. Mbingu zikubariki, na kila siku ya maisha yako ubarikiwe na Mungu. Kila neno iliyonenwa juu yako ivunjike. Kila chochote kilichosemwa kinyume na mapenzi ya Mungu kwa maisha yako kiteketee. Waliochukua pesa zako wazirudishe kwa jina la Yesu. Natangaza waliochukua warudishe kwa jina la Yesu. Madeni na barua za madeni zivunjike kwa jina la Yesu. Natangaza mafanikio kwako sasa na milele. Kila iitwayo leo mbingu zikufanyikishe. Wiki hii mbingu zikupee kicheko. Wiki hii mbingu zikupee furaha. Ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Funga tu macho yako mahali uliko kwa dakika moja. Kuna mtu ambaye yuko na uchungu kwa sehemu ya kushoto ya tumbo. Naamuru uponyaji uje kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Mifupa imekusumbua kila mara kuuma, rheumatism, na iamuru leo iondoke kwa jina la Yesu. Bwana, tuko katika uwepo wa uponyaji sasa. Magonjwa ya miaka yakauke. Watoto wako hawatatoka hapa na uchungu hata moja. Uweza wa uponyaji unaachiliwa juu yao. Wapokee uponyaji sasa. Kila aliyekuwa mgonjwa na apone. Kila aliyekuwa na uchungu na apone.
Juu yao Mungu na kuwapa ushuhuda. Magonjwa yaliyojificha ndani ya miili yao ya ngoe kwa jina la Yesu. Uweza wako utembee hapa Mungu, uponye waliofungwa kwa miaka, ufungue walioonewa kwa miaka. Leo tena uwape mwanzo mpya. Ndoa zilizovunjika uziponye kwa uweza ulionipa na mamlaka ulionipa. Ndoa zilizokuwa na shida zipone, watoto wako warudishiwe tena amani. Uweza, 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 uweza. Kutana na wale wanaume waliokataa kusikia sauti. Kutana na wale wanawake waliokataa kusikia sauti. Ndoa zilizovunjika zirudishwe amani. Kwa mkutano kuna aina mbili ya watu, na wote Mungu atawashughulikia. Mmoja anataka mke arudi, atarudi, na mwingine anataka mume arudi, atarudi. Mbingu inaenda kuifanya, mbingu inaenda kurejesha furaha ya ndoa yenu. Furaha ya ndoa inarudi kwa jina la Yesu. Naposimama kwa madhabahu hii, Roho wa Mungu, Roho wa kweli, Roho wa amani, natangaza ndoa zilizo na magumu zipate suluhisho kwa jina la Yesu. Haijalishi mumeambiwa nini, nakataa roho za divorce kwa jina la Yesu. Nakataa roho za separation kwa jina la Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwanza kwa wale ambao waume watarudi kwa hii mkutano ni watatu, Bwana atarejesha, haijalishi mahali waliko. Tunawaita kurudi kwa familia. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, twatangaza vita dhidi ya ndoa vivunjike kwa jina la Yesu. Anayepiga ndoa vita, achilia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza ndoa zinapata suluhisho, ndoa zinapata amani, ndoa zinapata utulivu, familia zinaenda kurudia tena, familia zinaenda kutulia tena, familia zinaenda kuwa na amani tena kwa jina la Yesu Kristo. Sifa kwako Mungu. Wale wadada watatu wameomba sana kwamba Mungu awarejeshe ndoa zao. Leo anawarejeshea ndoa zao. Leo anazirejesha kwa jina la Yesu. Anazirejesha kwa jina la Yesu. Na huyo baba mmoja ameomba sana Mungu amrejeshe ndoa yake. Mungu anairejesha leo kwa jina la Yesu. Nasema anairejesha kwa jina la Yesu. Ni cha mshangao kwa sababu huyo mke alikuwa amefanya uamuzi ya kwamba anataka kutafuta wa kumuoa, lakini leo mbingu zitakutana naye, atarudi kwa boma yake kwa damu ya Yesu Kristo. Imefanyika. Amen. Kwa hivyo hizo ni ndoa tatu za waume kurejeshwa na moja ya mke kurejeshwa. Leo Bwana amefanya marejesho. Inua mikono yako juu ya kichwa, patia Bwana makofi ya heshima na umwambie asante kwa kurehemu hizo ndoa nne leo. Mwambie Bwana asante kwa kurehemu Hizo ndoa nne leo. Kwa hivyo ninatangaza, waliokuwa wameshika wale waume hawana bahati, kwa sababu roho ya Mungu haitawapa amani. Mipango ya kando zinavunjika leo kwa jina la Yesu. Mipango ya kando inavunjika leo kwa jina la Yesu. Ninajua unajiuliza sasa, haujui majonzi ya wale watu wamelia, wale watu nne. Bwana akikufungua macho yako hapa mahali niko, uwaone jinsi wamelia kwa muda wakimlilia Mungu juu ya ndoa zao, utapatia Bwana sadaka ya shukrani ya makofi, kwa sababu kenye amefanya ni zaidi ya kile watu wanaweza kufanya. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. God bless you.